Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Karibu tuzungumze na mkuu wa idara ya habari kutokea hapa makao makuu ya klabu ya Simba, Ahmed Ally, kuhusiana na mchezo wao wa raundi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji. Mara baada ya kurejea kule Manungu ambapo wameibuka na ushindi wa goli 4-2, alama 3 kibindoni, lakini wakishika nafasi ya pili kwenye ligi ya NBC. Watuambie tu maandalizi yao, lakini pia kikosi kipoje, nani atakosekana katika mchezo huo, na je, ni mwendelezo wa Simba kuendelea kuzikusanya alama 3 kwa kila ambaye wanakutana naye. Karibu, naitwa Zaina Muhammad. Semaji, naona unashushia vitu. Habari yako?
Anamshukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Yanakwenda.
Bado unaendelea kunyonga tai semaji tangu uchukue kombe la Ngao ya Jamii?
Mimi ndo maisha yangu, labda kama wewe mgeni nchini hapa.
Semaji.
Mambo ya kupendeza pendeza.
Na kunyonga tai sio kupendeza.
Ndio vitu vyangu, ndio vitu vyangu.
Semaji, tuambie hali ya kikosi mara baada ya kurejea kutokea Morogoro ambako mmeibuka na ushindi wa alama 3 muhimu, na safari hii sasa mnaelekea kuwakabili Dodoma Jiji mchezo wa raundi ya pili ligi kuu ya NBC.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda vizuri kwa upande wetu. Tulirejea siku ya Alhamis kutokea Turiani mkoani Morogoro, na moja kwa moja vijana wakaingia mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Maandalizi yanakwenda vizuri, kila kitu kimekwenda sawa sawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu wa Mtibwa Sugar hatukupata majeraha yoyote. Hii manake ni kwamba wale wote ambao waliwakilisha Simba kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ndio hao hao watakaowakilisha Simba kwenye mchezo wa kesho dhidi ya DFC. Kwa jumla ni kwamba sisi kama Simba tumejipanga vizuri. Maandalizi yote ya nje ya uwanja yamekamilika na maandalizi ya ndani ya uwanja yamebakisha theluthi kidogo kukamilika ili twende kuwakabili Dodoma Jiji Football Club. Ni mchezo mgumu, Simba tunafahamu hilo. Dodoma Jiji na wenyewe wamefanya usajili mzuri na wana benchi la ufundi zuri ambalo benchi lao halijameguka. Ni wale wale ambao walimaliza msimu uliopita, wakina Melis Medo, wakina Kasim Liogope. Kwa hiyo tayari wana ile rhythm ya kidodoma Dodoma, wanafahamu nini cha kufanya. Na mechi itakuwa ni ngumu. Simba tunatambua hilo. Huu ni mwanzo wa ligi, timu nyingi bado zina energy, watu bado wana malengo makubwa katika ligi. Kwa hivi sasa kila mtu anapigania ubingwa, maana unajua baadaye huwa vitu huwa vinabadilika. Mwingine anapigania kutoshuka daraja, mwingine anapigania kwenda kucheza playoff, mwingine anacheza tu ili mradi abaki kwenye ligi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kila timu ina malengo ya kupigania ubingwa, kwa sababu wote wana pointi za kufanana, aidha 0-0 ama pointi 3. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, na tuliwatazama DFC mechi yao ya kwanza dhidi ya Coastal Union, walicheza vizuri sana, walikuwa na timu nzuri sana, kiwango kilikuwa cha hali ya juu sana. Hii inatoa ishara ya kwamba mechi yetu na DFC hapo kesho itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi kubwa, ni mechi yenye mvuto kweli kweli. Na sisi kama Simba dhamira yetu ni ile ile ya kupata ushindi kwenye kila mchezo. Tumeanza vizuri ligi msimu huu tukishinda kuanzia ngao ya jamii kuja kwenye mechi ya ufunguzi wa ligi kuu. Tunataka vile vile kuwa na mwendelezo chanya katika mechi inayofuata. Malengo yetu ni kutopoteza mchezo wote ule, hata sare. Na tunasema sisi Simba, sare kwetu ni haramu. Yaani matokeo ya Simba yanaanzia kwenye ushindi kwenda mbele huko.
Semaji, nyota njema huonekana asubuhi. Kama hivyo mmeanza na alama 3 na goli nyingi, goli 4. Bila shaka morali ya wachezaji iko pale pale kwamba hatutakiwi kushuka zaidi ya hapa ambapo tumefanya, yani goli ziwe nyingi kwenda mbele.
Nyota njema sio lazima ionekane asubuhi, hata usiku, nategemea umeamka saa ngapi. Ukishashinda mchezo mgumu kama wa ngao ya jamii, fainali, inakutengenezea confidence, inawapa wachezaji wako imani kwamba tumeanza vizuri. Na tulishinda ngao ya jamii ikatupa confidence. Confidence ikatupelekea kushinda mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar. Tunaondoka na ile confidence kuelekea katika michezo inayofuata dhidi ya DFC.
Nyie bado kumbe mnakumbuka kwamba mlishinda, watu wamesahau kwamba kulikuwa na mchezo Ngao ya Jamii finali.
Wanasema mlamiwa husahau ila mwokota maganda hasahau. Na sio kama wamesahau, wamejisahaulisha. Yaani huwezi kusahau maumivu. Bado mwili unawauma, kwenye kila kiungo chao kinawauma. Sasa unawezaje kusahau? Kwa sababu ukikaa tu hivi unasikia yala, unaona amepita hapa Muzamil. Kikaa tena kidogo yala, unaona amekukoa hapa hapa Onana. Sasa unasahau vipi? Kwa hiyo wamejisahaulisha, wanajifanya kama hakuna kilichotokea, lakini ukweli ni kwamba wanakumbuka tumewafunga, na sisi hatuwezi kusahau, tunaendelea kudance. Yaani sisi tunakumbuka ile 2-0 ya Kibu na Inonga, tunakumbuka hii hapa ya penati tatu za Ali Salim, tunakumbuka 5-0, tunakumbuka 4-1, tunakumbuka 6-0, tunakumbuka vitu vingi kweli kweli. Hatuwezi kusahau kwa wepesi namna hiyo. Na amefanya vizuri sana, amewavutia benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenzie wamevutika. Unajua unapomleta mchezaji mkubwa, wachezaji wengine wanavutika kucheza naye. Kwa hiyo Abel Ayub amekuja kuongeza chachu kwenye eneo letu la goalkeeping. Hii maana yake ni kwamba inamlazimisha automatic Ali Salim aongeze kiwango chake, inamlazimisha Abel Hussein kuongeza ubora wake, inamlazimisha Ahmed Feruzi Teru kuongeza ubora wake, lakini vile vile inamfanya Aishi Manula afikirie kwamba ushindani hivi sasa ni mkubwa, nikirejea narejea kufanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo ni mlinda mlango mzuri, ametrain nasi Morogoro kwa muda wa siku mbili, leo anakwenda kutrain na timu kwa muda kwa mara ya tatu, anazidi kuingia taratibu na kuzoea, muda si mrefu atakamata goli lake.
Kwanza kwa vizuri kwa upande wa clean sheet, golikipa amefungwa goli mbili. Pengine mwalimu Kadena pia amezungumza hili na vijana wake kuhusiana na mechi zinazoendelea, kwa sababu mwishoni kuna tuzo na mlikosa tuzo za golikipa bora misimu miwili mfululizo.
Ya, ni kweli ni kitu cha kuumiza kuona tumeruhusu mabao mawili kwenye mechi moja. Simba utamaduni wetu ni imetokea tumefungwa basi goli moja, kwa sababu tuna safu nzuri sana ya ulinzi. Na ukitazama mechi iliyopita Mtibwa Sugar, makosa mengi ambayo yalipelekea magoli mawili ni makosa binafsi sana, hayakuwa makosa ya timu moja kwa moja. Kwa hiyo mwalimu Robertinho ameyaona haya makosa, ameya address, amezungumza na wachezaji nini cha kufanya kwenye swala la kukaba man marking, nini cha kufanya mtu wa mwisho akiwa na mali kwa maana ya mpira. Kwa hiyo tunaamini kwa maturity ya wachezaji wetu hatutegemei kuona makosa kama hayo yanatokea tena kwenye eneo la ulinzi.
Mnakwenda dhidi ya Dodoma Jiji, bila shaka mnataka alama tatu. Dozi yao itakuwaje endapo tu kutatokea mkanganyiko kama ambao walileta Mtibwa Sugar?
Ya, malengo yetu sisi ni kupata ushindi, tena ushindi mkubwa. Japo lazima tukiri kwamba mechi ni ngumu. Dodoma nao sio wa kuwaendea kichwa kichwa, ni timu nzuri. Lakini ukitazama safu yetu ya ushambuliaji, Simba ndio timu yenye safu ya ushambuliaji bora kweli kweli. Kuanzia pale kwenye namba 8 kwenda mbele huku kuna hatari kubwa kweli kweli. Yaani Onana, Chama, Miquissone, hakuna ambaye dakika 90 zinaweza zikaisha hapo hao watu wanne watano wasikose hata bao moja moja. Na ukiangalia aina ya wachezaji wetu tuliokuwa nao, ndio maana mechi iliyopita tumemdungua mtu goli 4, lakini kila goli kafunga mtu mmoja mmoja. Hii ni ishara kwamba kule mbele kuna system.